Kitu kimetuleta hapa, Miriam amesema ako na ile inaitwangaje 10%.
Aja, ako na 10%.
Miriam amesema ako na 10%. Miriam, watu wengi wamekuwa wakisema Miriam she is positive, yeye mwenyewe anasema hayuko positive, bla bla bla. So ndo nirudi kwako.
Asante sana. Nakupatia karibu sana. Umerudi mara ya pili.
Nimerudi kwa mara ya kuna tuka kitu kadogo tunaangalia hapa. Pia homa inanipeleka mbio mbio. Marcus, tuko live?
Yeah.
Mbona mimi sioni kama tuko live?
Tuko na 29 people.
Do not people watching?
Yep.
Okay, my people, my people. So, hi guys. Tuko hapa na tumekuja. Tumekuja na kishindo kikubwa sana. Tuko na Apostle Joshua hapa na karibu sana kwenye TV yetu hapa as Kito Smart KE TV.
Yes.
Tuko na Dina hapa na kitu kimetuleta hapa manze. Sitaki tuongee sana. Tuko na Miriam, Miriam amekuja hapa and I think ukiona pale juu title ndio imenishinda kuandika, but tunataka tuweze ku Apostle, unakumbuka kuna wakati nimekuwa hapa na Miriam na mambo hayakuenda vizuri venye yalikuwa.
Yes.
Yalienda vizuri, si venye yalikuwa yameenda mabaya venye hatukuwa tuna expect, but mambo yalienda vizuri na Miriam aliweza kuokolewa.
Yes. Yes. Thank you. Yes.
Na kitu kimetuleta hapa, Miriam amesema ako na ile inaitwangaje 10%.
Aja, ako na 10%.
Miriam amesema ako na 10%. Mwenyewe anataka kujileta hapa aweze kutoa 10% and at the same time my true fan, nataka tupime Miriam na tunataka tumtest, na wewe ndo utamtest. So unajua kutest mtu.
Yeah.
Na Miriam, watu wengi wamekuwa wakisema Miriam she is positive, yeye mwenyewe anasema hayuko positive, bla bla bla. So my true fan, wacha tuanze kusoma hapa comment sababu ya unaona alini approach kwa njia mzuri, mimi ningeitika kupima juu I was not mentally prepared. Ama ni ile kitu yenye tungekaa chini kwanza tukuwe na mtu anaitwanga counselor ndo tupime.
Asante sana kwa swali mzuri. Jambo la kwanza nataka nishukuru kwa sababu ile mmeingia hapa na katika hii kanisa la Heaven's Gate Ministry. Pia nataka niseme niweze kuongea kwa sababu ya hiyo swali yako mzuri. Umeniambia mlikuwa kwa nyumba wewe na mtu wako mkiwa wawili.
Tukakuwa tu wawili.
Na mlipokuwa wawili, mtu wako akakwambia anataka mpimwe mjue status zenu.
Yani ukweli.
Mimi naona kwamba ilistahili. Maana kama mlikuwa wawili, mbona muongeze mtu wa tatu katika mambo yenu ya ndani?
Lakini unajua unapimanga mtu. Apostle, unapima ukiwa ready, mentally prepared. Yeah. Okay, please mwenye ana prepare Miriam amlete tafadhali na usimwambie, sawa? Mwenye analeta Miriam amlete na usimwambie tunampima. Unamleta tu polepole, unamleta hapa polepole. Hebu ende umlete, nasikia hapo nje kwa gari. Mwenye analeta Miriam aenda amlete, nasikia hapo nje kwa gari. So unasema kama apostle, kama hauko mentally prepared una have to kudungwa na upime.
Yes. Inawezekana mkiwa wawili, hiyo ni upendo.
Wawili.
Upendo katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha Mhubiri.
Hey. Muhe.
Katika kitabu cha Mhubiri maandiko inasema hivi, Mhubiri ni kwa Kiingereza ni elect, inaitwa elect.
Ecclesiastes.
Yes.
Oh,
Hata sio hiyo, wimbo ulio bora, Songs of Songs.
Songs of Songs.
Yeah, Songs of Songs. Chapter 8. Chapter 8 verse nini? Verse 6. Naweza anzia 6 na 7, yeah?
Inasema
Kusikia habari za upendo. Mkiwa wawili na kama mnapendana, upendo unashinda yote. Hata upendo unashinda uonga. Kama mnapendana, utaogopa kule kunini, hautakuwa na hiyo mawazo ati utajipata nayo sababu unapenda huyu lady ama unapenda this guy, eh? So upendo unatia nguvu, unatia pressure. So unaweza pimwa. Nasema hivi, niitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Upendo sasa. So mkiwa wawili na ni upendo, ni mapenzi, ni upendo ule wa mapenzi, unatianga watu nguvu. Hata hamwezi mkafikiria another zaidi utakuwa nayo ama utakuwa nayo, maana mmependana. Hiki kitu unapenda ndio kitu kinakupenda. Huyu mtu anakupenda, huyu anakupenda. Unaona sasa, eh? Na inasema hivi, kwa maana upendo una nguvu kama mauti na wivu ni mkali kama ahela. Wivu wa upendo ni mkali kuliko ahela. Mwako wake ni mwako wa moto na miali yake ni miali ya hau. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, Wala mito haiwezi kuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yake yote nyumbani mwake, ingedharauliwa kabisa. So kama ni between upendo, mambo ya upendo, hapo hakuna mtu wa kuingililia. Hata mkuange na hiyo time ya mtu watatu, mnataka mupimane, ungekubali tu.
So ningekubali. Ni sawa. Nitakubali next time.
Juu ukikataa atajua nikataa kushuka.
Nitakubali next time.
Yeah.
Aya, so tuletee Miriam akuje kwa kamera. Ndo mimi niweze kusonga kando. Tuletee Miriam kwa kamera. Tuletee Miriam kwa kamera. Tuletee Miriam kwa kamera.
Oh, naweza kusomea.
Yeah.
Anaweza kaa huko.
Anaweza kaa hapo.
Anaweza kaa hapo pia.
Hapo ndio kuna kitu hapo.
Akuja mimi nisonge huku.
Wewe songa hapa.
Kamera iko ile side.
Miriam, enda ukaa hapo katikati. Hii weka utapea apostle tukitaka upeane. Enda ukaa hapo katikati. Hiyo 10% yako wekea apostle kando. Sikio uko na 10%. Enda ukae hapo. Karibu.
Karibu Miriam tena nikusalimia tena. Naona unaendelea salama.
So tutachukua hii mic.
Mike, ameenda na mic.
Apostle umeenda na mic.
Oh, wacha nikuje.
Sasa uchungane nayo kabisa. So sijui uko nayo huku, nikikunyang'anya hivi sasa unaweza ongea. So my true fan, we are here, tunataka tuweze kutest Miriam. Si vizuri kukaa kwa kiti cha aliye mheshimiwa na aliye, tunataka tutest Miriam hii kitu yake yenye ako nayo. Miriam, tunataka tupige story na wewe hapa. Na hatukwambii.
Haina shida.
Wewe umeleta fungu la 10. Na mimi nami niko na mambo yangu na wewe. Si ni ukweli?
Yeah.
So wacha tungojee Apostle afanye mambo yake pale, akirudi tuweze kufanya kitu tunaweza fanya. So my true fan, wale wote Kito, ambia pastor aniombee, utaombewa. Tunaweka namba kwa screen hapa. Please, hebu share your life tufike watu wengi, share tufike, kwa sababu kuna kitu tunataka kufanya hapa very urgent kabisa.
Na Miriam.
Wala muombee na kazi nzuri Kito. Thank you Steve Mbilo, nimesema asanti. Tuko na nani mwingine anaitwa LMM. Kito, yule girl ulisema umechoka kumficha looks like Dina. Mimi sijuani na Dina. So Dina namficha wa nini? Ati Dina nakuficha. Mbona nikufiche? Ni wewe nilikuwa nimeficha.
Sijui.
Haya, tunapanda, watu wanapanda. Watu wanapanda, watu wanapanda. Walai muombe, hey guys, hope mko poa, mgotee Marcus kama ako around.
Sasa hata hujaniachilia
Faustin Hunter.
hata nisalimie watu.
Marcus hawezi kosa kuwa nyuma ya kamera. Marcus ndiye ako nyuma ya kamera na Miriam salimia watu na
Yes, sorry.
My true fan, msimwambie tunataka kumpiga. Hawatajua, si ndio Apostle?
Yes.
So wacha Miriam asalimie watu, after amesalimia watu ndo tuweze kumfanyia ile kitu tunataka kufanya. Karibu.
Kufanya nini?
Sasa tunataka upee Apostle nini? 10%.
Karibu sana Apostle, karibu sana Miriam. Karibu nikuite Apostle.
Asante sana.
Unajua umebadilika. Unajua mimi wakati nilikuwa mimi niliona watu wawili.
Nimebarikiwa. Nimebadilika na nimebarikiwa pia.
Amen.
Amen.
Amina. Sasa imebaki ubatizo.
Ubatizo sasa.
Amina, ubatizo utaje.
Hello my nitawaita my true fan.
Ya supporters.
Nimezoea. My supporters saseni. Mwenye ako hapa ni Miriam, si mwingine ni Miriam Wanjiru. Tuliamua tu tukuje hapa nitoe 10%. Watu wenye wako wamewatch previous videos zenye Kito alikuwa ameweka, tulikuwa tumesema tunakuja hapa tutoe 10% na nini ingine na kusupport Apostle.
Apostle, sisi kaa hapo katikati.
Amen.
Yeah. Na before hata tuanze, watu wangu na watu wa Kito, tufikisheni at least 100.
Nimekumba hadi mwisho hizi Apostle, songa hapa sasa.
Sasa.
Si niko sawa director? Niko fit?
Sasa tuko 51.
Kugula hiyo.
Yes.
How many 51?
51 people.
Tuko 60 something.
60.
Tunapanda, tunapanda, tunafika so.
Wafikishe 100.
Wafike 100. So wewe umesema umeletea Apostle inaitwanga 10%.
Yeah.
Na tuko na kesi na wewe.
Kesi gani?
Apostle, tuko na kesi na yeye.
Kesi gani?
Nataka kusikia hata mimi.
Hata wewe hujui hiyo kesi.
Hiyo kesi.
Hey.
Ija tumekupangia.
Nataka nisikie.
Tumekupangia hapa surprise.
Kesi.
We want to surprise you. Tunataka tukusurprise hapa Miriam.
Na gari.
Unajua Miriam, mimi
Najua nimeona watu wengi wamenunuliwa gari.
sikusurprise na gari. Watu wananunuliana magari, achana na wao. Mimi nataka nikusurprise hapa. Miriam, unajua I remember very well the time yenye we mwenyewe ulinipitisha kwenye ulinipitisha, si ni ukweli?
A lot of people will comment, a lot of people kuna wenye walisema nikusamee, wengine wakasema nisikusamee, lakini I personally kaa Kito, I used to forgive you. Si ni ukweli? Na mimi mwenyewe nikakutoa penye nilikutoa, nikakuleta hapa hadi kwa Apostle Joshua.
Yes. Yeah.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Na ukaombewa.
Yes. Na nikaokoka.
Na ukaokoka.
Yes.
Kwanza ambia watu wa Mungu kitu pale kwanza.
Watu wa Mungu, mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Yesu ndio mambo yote. Bila Yesu, hata Kito penye huko, bila Yesu. Imagine utaparara.
Itaparara.
Utaparara.
Hey.
Wow, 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 wow.
Si siri.
Nikwambia ni mhubiri. Nikwambia ni mhubiri.
Hey, ati bila Yesu mimi nitaparara.
Yes.
Kuna hii wimbo yenye inaimbangwa, ni kitu gani kitanitenga?
Tenga na Yesu Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu.
Thank you.
Kitu. Pia mimi najukwanga nimeokoka.
Ni uchawi.
So hapana.
Nimekataa.
Hapana. Kabisa. So that's how we normally stay. Tunapenda kuwa na furaha and this is the day yenye Miriam, I think nitakupea dakika 2 uweze kuongea na Apostle. Ukimaliza kuongea na Apostle ndo turudi Kito. Napenda hiyo kazi. Thank you. Pandeni tupande. Tuko sawa?
Tupande, tupande.
Tumehanga ama tuko sawa?
Tuko sawa.
Tuko sawa. Naona watu wanapanda kupanda, tuko sawa. So nataka upee pastor kenye ulifaa umpee, ndo mimi nami nifanye kenye na kufanya. Ama tuanze na ile challenge kwanza. What do you think?
Challenge gani?
Tuanze na challenge ama tuanze na Apostle kwanza?
Tuanze na challenge.
Challenge gani?
Tuko na challenge hapa. Aya, wewe utasema. Wacha mimi niseme, niulize mafans. Si ni ukweli? I like asking my fans there. My fans, I think this is the surprise to Miriam, but mimi nataka Miriam akuwe free, aishi maisha yake akiwa free.
Akubali.
I think you remember very well the last time Miriam alikuwa mess fulani ilimpata. Sasa umeokoka, uko sawa?
Sahi, Nimeokoka.
Na umeweza
Na Yesu ni Bwana.
Na Yesu ni Bwana.
na Yesu ni Bwana.
Amen.
Si bwanangu, ni Bwana.
Bwana wa maisha yako.
Bwana wa maisha yangu.
Yes, amen.
Yes, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa. So Miriam, kitu nilikuwa nataka kuuliza. Watu wengi walisema sana you are HIV positive. Do you remember?
Yes.
Mpaka wakaniambia nisiweze kukaribia.
Yeah.
Unakumbuka? So we mwenyewe umefikiria nini kuhusu hiyo kitu ya wewe watu kusema uko HIV positive?
Enyewe ilinitrigger kwa akili, tusidanganyane. Hiyo kitu hata ukipatana na mtu anakuambia, "Hey, usinikaribie, wewe ni uko na ukimwi." Like hiyo kitu ikakuwa imenipatia pressure, ikanitorment mpaka akili. Of which ikakuwa nikasema, ah, wacha nitafute therapist anifanyie nini?
Pigia baadaye.
Anifanyie hiyo therapy. Cause nilikuwa under pressure. Unaona? Na society bado walikuwa wananitenga. So therapist akani advise, tukaongea tu pole pole. But on one day nikakuja nika adapt hiyo kitu.
So wewe ukaanza kujua tu you are HIV positive.
Yeah. Nikajua, wacha ni admit kama watu wanasema ni hivyo ni hivyo, but mimi mwenyewe najua sina.
So tuseme sasa tukasema maybe tukupime. Tukilia kwa mafans that you are not HIV positive because you are denying that hauna. Si ni ukweli?
Sina.
So sasa tukuje kwa mafans. Tuseme tu tukupime tu kwa mafans. Nataka kutumia hii simu yako.
Ngoja.
Ina hang yake, nisaidie na ile yangu.
Na mbona
Nisaidie na ile yangu ama unisaidie na hii yake. So watu waka hapa wengi. I just wonder as how many people will say tupime Miriam live on camera saa hizi. Tuko na 84 people tunapanda, tukikombea na wale tulikuwa nao for the first time. Now tumeenda a double number. Wenye wanasema tupime Miriam saa hii, tumeni green emoji. Tumeni green emoji wenye wanasema tumupime saa hii. Tumupime kwa kamera. Hii kitu tunaileta tu saa hii hapa hivi. Wenye wanasema tupime Miriam, tumeni green emoji. Nikiona green emoji zifike more than 20 hapa saa hii.
na kama watu wataki.
Nani hataki?
Watu. Na kama watu wataki.
Watu wa gani? Watu wakisema hawataki tunaacha.
Unajua hiyo ni private, hiyo ni private life.
Tunaacha.
Sasa unaanza kupingana.
Si kupingana like
Aya, we mwenyewe uko ready tupime ama hauko ready? Yeah, za very watu wameanza kusema tupime.
niko ready but
Unaona green?
Green zimeanza kujaa. We mwenyewe Kito
ngoja ebu
Zinapanda.
bado tuna force marriage muko church apostle our apostle anawaombea.
watu wangu kwanza kwa
Tumalizane na Miriam ndo tuone venye Miriam anaombewa.
watu
Hapana, Kito.
Na
Kuna kitu hapa watu kwa mfano wanasema. Wanaforce hii marriage ikue. Mimi waombee, mimi ni waombee mkiwa wawili.
Mimi na nani?
si unaona hata uitikii hiyo kitu.
Mimi
Tuongee ukweli.
Apostle aombe
Hey.
mimi na Dina.
Yeah.
Tumalizane na Miriam kwanza, watu wanapanda. Apostle tutarudi hapa.
Tumeni green
Rudi hapo.
Watu wamefika above 100 and something.
emojis guys.
Nyinyi nawaona.
Tupande wangapi wanasema Miriam apimwe? Nataka nione green.
Na watu wenye hamtaki, hiyo ni private issue.
Nataka nione green screen imejaa green.
Tumeni red card.
Miriam apimwe, Miriam apimwe.
Red card.
Shiko, wacha wapime ni nini? Wacha kai.
Guy, mbona mnipendi?
Miriam, nataka wewe mwenyewe uone watu wangapi wanasema upimwe.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Na tumefika 100 na.
I just want to
No, kama hii ni private issue na unajiamini wewe, hiyo ni private, watu hawafai kuona.
Sasa hutaki kupima?
Si ati sitaki, nataka, lakini mnipimie kando.
Tukupimie wapi?
Lakini si hauna.
Sina.
Hana. Si tunataka kuprovia hawa watu.
Sasa wacha ni tunaweza pima mnikute niko negative, si ndio? Si ati mnikute mtanikuta nikiwa negative. Kumbe kuna macho ya mtu mwingine itamuonyesha niko positive.
Aya, sasa wewe unataka gani? Unataka gani?
Mnipimie kando ya kamera.
Ni hapa tu hawataona.
Aya, ya, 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 ya. Hatuwezi kupimia kando ya kamera.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Watu tumeni red card nyinyi.
Hakuna, hatuwezi kupimia Kito. Mimi mnipee Miriam. Eric anasema anakutaka hapa. Eric, uogopi mtu mwenye ako na ile kitu kama amejapima? Eric, uogopi? Msifanye hivyo kwa kamera kindly.
Eric, pia mimi
Aya.
Watu watume emojis.
nitakutafuta.
Aya, watu wamesema tukupime. Harusi tunayo Kito. Mambo ya harusi ngoja kwanza. Mambo ya harusi kanyagia kwanza.
Yaani nyinyi hampendangi nini neno ya Mungu.
Aya, Marcus, fanya hivi.
Yes sir.
Watu wametamani sana kukuona hapa. Si tunataka ulete hizo matest.
Acheni hizo.
Hakuna.
Nilete bidhaa.
Leta bidhaa.
Yaani nyinyi watu hamnipendi.
Network inasumbua. Network inasumbua.
Network inasumbua huko?
Kwangu uko fine?
Watu wanasema network inasumbua. By the way, Miriam alipatikana Junior na Miriam alikuita. Ehe. Please, please. I think kama network inasumbua. Juu watu hawezi drop to from 100 to 68.
Network.
Kwangu uko sawa.
Hata wanaandika huku network, network, network. So I don't know what is the problem. Hawezi drop once hivyo waanguke nusu. Please, please.
Msijali.
Sasa tunataka tupime Miriam. Network iko aje?
Kwangu uko poa?
Kwako kuko poa?
Yeah.
Sijajua network iko
Hata
Kwako kuna
na shida.
yangu haiko sawa. Yako iko sawa.
Hata kwangu ndo imerudi kuwa sawa net. Wanasema net. Hii imedrop, inaendelea kudrop.
Kutoka 100.
msidrop, msidrop.
Kutoka one something sasa niko sure tunaelekea 200.
Msidrop.
Kwangu hata haichezi, imesimama.
Imeenda 49.
Kwangu imesimama.
Kwa nini tunasumbua aje?
Must be a network.
Kwangu imesimama.
49, 41.
41.
Mnaona aje?
Network, people are complaining network. Kila mtu anaandika network, network, network. What is the problem? We.
Shetani ni muongo.
People are complaining network, network.
Maombi.
Hapo sasa tuombe.
Kama kuna madhabahu mahali ama maroho imeinuliwa ili network isikuwe sawa, na tunakemea kwa jina la Yesu. Tuamini na tuweze kuomba.
Amen.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, tunakemea kila ufalme wote wa giza, madhabahu yote ya giza Jehova, katika ulimwengu wa kiroho, maloko kamata network Jehova, maloko kamata connection Bwana mabwana, maloko kamata communication, tunaivunja, tunaiteketeza. Mkuu wa anga wa Elia hii, mkuu wa anga wa Athena, tunambomoa, tunamteketeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunarejesha hiyo network ikaweze kurudi in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Thank you Jehovah. Asante.
Imerudi direct.
Imerudi
Huku haichezi.
kwa jina la Yesu tunairejesha in the mighty name of Jesus.
Huku hata haichezi. How many people watching there?
29.
Hata huku haichezi.
Out of one something.
Out of one something. What might be the problem?
You got another?
Ulinunua data kwa hii simu?
Yes.
Watching, eh?
Yangu hata haichezi.
Shida.
Inazunguka mizunguko tu.
Tumetoka kwa deep sasa tuko.
Hmm?
Naona inarudi.
Network sababu yangu haichezi, watu wanaona ikiwa network.
Hata yetu haichezi.